Huenda kama ulimmisi sana Ferooz kwenye exclusive interview na Ayo TV. Tunaye huyo hapa sasa hivi, ngoja tusikie mbili tatu. Brother, mambo vipi?
Bwana bie kabisa.
Kitambo sana.
Yes, unajua.
Umejitahidi sana kurudi kwenye game. Hivi toka umerudi, nguvu ya mashabiki unaionaje?
Yeah, nguvu ni kubwa, nimeona upokeleo umekuwa upokeo mzuri sana, tofauti na nilivyotegemea mimi, lakini washabiki wamenipokea vizuri. Ukiangalia ngoma zote mbili, ngoma na Kazaro imepokewa vizuri sana. Hata ukiangalia kwenye viewers kwenye YouTube, umeona na hata comments ukiangalia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii utaona jinsi gani watu walivyoipokea, na najaribu pia inafanya vizuri hata mtaani sasa hivi nasikika. Kwa hiyo nashukuru Mungu, yani kwa kifupi washabiki wamenipokea vizuri.
Unahisi itakulipa? Hela itarudi kama ulivyopiga hela zamani kupitia mziki wako?
Yeah, naamini hivyo kwa sababu ukiangalia kwanza zamani mimi nilikuwa nafanya music, bado muziki ulikuwa bado haujakuwa katika mazingira ya kuingiza pesa kama hivi, lakini sasa hivi nimekuja katika the right time, unajua. Kwa hiyo naamini biashara itanilipa.
Okay. Swala, kuna kipindi ulisema unafungua mgahawa, ile ilikuwaje?
Yeah, nilifungua mgahawa kweli, nilikuwa na mgahawa pale Dar Free Market. Yeah, mgahawa Hollywood Cafe. Kwa hiyo nilirun biashara pale, lakini baadaye niliamua kuclose biashara kwa sababu ya changamoto za hapa na pale. Si unajua tena business hizi.
Okay, ilikuwaje? Ni mtaji ulikata au kuna issue nyingine?
Hapana, sio, yani ni kwa kifupi changamoto nilizipata za hapa na pale ni kwamba yani mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa kidogo na mambo mengi, mimi na biashara zangu za music sana, unajua zinadili na music. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa nilikuwa nashindwa kutulia eneo la kazi, eneo la biashara. Kwa hiyo unakuta biashara nyingi ni biashara, kwa kifupi lazima uwepo eneo la biashara pale uone biashara inaenda vipi. Kwa hiyo mimi kile kitendo cha kutokuwa pale na pia kwa muda mwingi kidogo ilikuwa inanicost.
Biashara yako ilikaa kwa muda gani?
Ya biashara yangu almost ilikaa na yani kama katika mwaka mmoja na nusu hivi. Yani nilidumu kwa mwaka mmoja na nusu, nikajaribu kufanya ile biashara na ilikuwa inakuja vizuri sometimes, kwa sababu nikiwepo pale unajua watu wengine wanapenda nikiwepo nini, wateja wanakuja pale, unajua zile vitu kama hivyo. Lakini hivyo yani mwisho wa siku nikawa kuna changamoto kama nilizoziongelea ndo zikanifanya mpaka nikashindwa kustick kwenye business.
Uliajiri watu wangapi?
Ya niliajiri katika watu kama 10 hivyo 15.
Watu 15. Wow, na ulikuwa unamlipa mmoja kama bei gani?
Ya nilikuwa namlipa mmoja, anaweza kalipwa, kila mtu analipwa na nini yake na yani section yake, kwa sababu kuna uwezo ukamlipa ba chef ukamlipa sawa na mhudumu, unajua eh. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo kila mtu alikuwa analipwa kutokana na sehemu yake na nafasi yake.
Lakini ulikuwa unacheza bei gani? Ni mtu wa chini alikuwa analipa kiasi gani na mtu wa juu alikuwa analipa kiasi gani?
Yeah, walikuwa wanalipwa katika wafanyakazi tu wa kawaida kwenye 150,000 kwa mwezi.
Okay.
Yeah, 150,000, na vile unaweza kupata tips za hapa na pale, nauli nini vitu kama hivyo.